Mpendwa mtazamaji wa Mmaka TV, karibu na utakuwa nami Abdalla Mensa kwenye makala hii maalum ambako leo tumekutana na mkongwe wa muziki wa mipasho Bwana Ally Star. Wengi wenu mnamfahamu.
Nilidhani mimi chanda na wewe ni pete yangu, nikawa nakupenda kukuona umwenzangu. Kumbe nimefuga donda lilowashinda wenzangu, ikawa wagawa tenda hata kwa wadogo zangu. Wanifanyia ukware zumbukukue, ili nione uchungu zumbukukue, unanione agere zumbukukue, kwa hiki kipaji changu zumbukukue. Donge lako ni la bure, donge lako ni la bure, hutopata kitu kwangu. Nazeeka umri, sauti iko pale pale. Kwa jina Ally Star aka Sharo Babu kutoka kundi la Tanzania One Theatre. Niko still hadi leo.
Bwana, kama ulivyosikia mzee Ally Star, kipindi hicho unajua ulikuwa wewe ni zaidi ya Diamond eh?
Wakati huo Diamond hajazaliwa.
Manake nakumbuka ile natangana njia unavaa magunia yale, tunakuja TOT, tunakuja kwenye mashindano yenu na muungano, tunavunja hadi majukwaa, tunajazana watu kukuangalieni. Eh bwana, tunakupa maua yako.
Asante. Kwanza watu wa Sin Collective Band. Nimesema hajazaliwa Diamond, hapana. Ni mwaka 92 hajazaliwa kisanii. Lakini pia nashukuru kwa kongole.
Okay. Eh bwana mzee Star, kuna watu wataka kujua mengi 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 sana kuhusiana na wewe hivi sasa, hususani ni juu ya ukimya wako. Nini changamoto?
Changamoto maisha, unajua maisha ya mziki kila siku yanabadilika. Yaani sanaa ni kama mshale wa saa, saa 5, saa 6, saa 7. Wadau wa mziki wanapenda sana mabadiliko na wanapenda sana mpya zaidi, hata kwenye staili za maisha. Kwa mfano mtaani kwako pale ukifungua saluni leo, unafungua saluni utapata wateja wengi. Kesho ikija saluni mpya watu wanahamia kwenye saluni mpya. Kwa hiyo na sanaa hivyo inabadilika, hata sanaa zenyewe pia. Acha mimi lazima nikubali kwamba umri na nilikuwa na wakati wangu, na mimi niliwakuta wenye wakati wao wakanipisha, na mimi nikawa na wakati wangu. Inabidi sasa staili ya maisha, mbio za vijiti, niwapishe wengine.
Wewe ni mmoja wa waasisi wa hii miondoko ya modern taarabu, wakati kwa sababu kipindi chenu kile modern taarabu ilikuwa bado, lakini nyinyi kupitia Bima Taarabu TOT unajivunia nini mpaka sasa?
Umetaja vikundi viwili hapo, TOT na Bima Taarab. TOT imekuta Bima, na uko sahihi kusema kwamba mimi ni miongoni mwa waasisi wa mziki wa modern taarab. Nikikuuliza swali unitajie wasanii 10 waasisi wa modern taarab, miongoni mwao usiponitaja na mimi unitendei haki.
Kweli kweli.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa katika system hiyo, tulianzisha modern taarab na tumekwenda kadri ya kipindi chetu, hatimaye sasa kimekuja kipindi cha wenzetu. Kwa hiyo bado nipo katika mziki wa taarabu, lakini ni kwamba sasa niko katika hatua za mwishoni mwishoni.
Hebu tuzungumzie zaidi TOT, maana hapa ndo umaarufu wako ulipojengeka zaidi. Uliingiaje ingiaje?
Ni kweli mimi kama nilivyosema, yani mimi mziki sasa nimeanza mwaka 77 Dodoma katika bendi ya Dodoma Stars. Lakini kufikia mwaka 83 nilikuja kuchukuliwa na mzee Kiki, mkongwe wa mziki wa dansi. Alikuwa hana mpiga kinanda. Mpiga kinanda wake alikuwa marehemu Asia Darwesh, alikuwa anaumwa, alibaki da. Yeye alikuja Dodoma pale. Kwa hiyo alikuja bila mpigaji wa kinanda. Kwa hiyo katika kuhangaika na mziki wake unajazwa na kinanda. Hivyo basi walinigundua mimi kipaji changu, na mzee Kiki akanihamasisha, akanishawishi. Wakati ule mziki wa ridhaa hakuninunua. Kwa hiyo nilihamia bendi ya Dabo, nikaja Dar es Salaam, nikarekodi nyimbo za Lamanda, Kitoto Kinatambaa, Njimina, Dodoma Kapitali, nashirikiana na huyo marehemu Asia Darwesh katika chombo cha kinanda. Lakini mziki ule haukunikonga sana kwa sababu ilikuwa sio hobi yangu. Hivyo basi nikajikuta naondoka, najiengua katika mziki wa dansi. Nikawa muasisi wa kikundi cha Muungano Cultural Troupe.
Hebu kwanza tubaki hapo hapo. Uliposema Kinki Ki Double Ho umenikumbusha kitu. Niliwahi kufanya mahojiano na yule mzee kipindi cha nyuma, akaniambia kwamba wewe hatakusahau kwa sababu uliondoka na wimbo wake wa Nanga na Tia ukaenda kubadilisha ukauita Natanga na Njia. Hili ni la kweli?
Yaani kweli, lakini sio mwimbo wake. Ila nilichukua kipande cha mwimbo wake. Maana mwimbo ni mzima, lakini kipande katika mwimbo nilichukua.
Sio siri, kwa sababu ni kijana wake na ni matunda yake na nimejifundisha kwake. Hata wewe kwa babako hamna kitu ulichochukua.
Sasa mzee, sasa umeniambia wewe ulikuwa ni miongoni mwa waasisi wa Muungano. Kwani Muungano ulianzishwa mwaka gani?
Muungano ulianzishwa nyuma zaidi kwenye miaka ya 1980 82 huko kama sikosei. Ila kufikia mwaka 83 akaanzisha idara ndani ya kikundi cha Muungano. Yaani Muungano ilikuwa na idara ya ngoma, sarakasi, manyoka na kadhalika. Taarabu haikuwepo. Ila sasa walipoanzisha idara ya taarabu, mimi nilikuwa muasisi mwaka 84.
Unakumbuka ulioanza nao?
Nawakumbuka vizuri tu. Tulianza na malkia wetu wakati huo Asmahani, alitoka Tanga, Lucky Star na Black Star, kaimbia sana huyu kwa wale wanaomkumbuka. Kadhalika nilikuwa na Bwana Tajiri, kuna mtu mmoja maarufu anaitwa Hamisi Ndevu, Hamisi Shaban, na huyu nilikuwa naye mpaka Bima. Tulikuwa na Mwinyigogo Magimba, tulikuwa na Asha Jumanne na wengineo.
Huyu Mwenyegogo Magimba,
Na Suya Mselemu yuko JKT hadi sasa. Pia naye ni mwasisi katika kundi hilo la Muungano.
hiyo ni mwaka 83.
83 ya.
Na ukadumu pale hadi lini?
Miaka miwili. 83, tuseme ile 83 ilikuwa mwishoni. Kwa hiyo 84 kamili ndio nilikuwa Muungano, na hadi 85 mwishoni tukaenda kuasisi Bima Modern Taarab. Kwa hiyo nikapita huko nako nikawa muasisi. Sasa pale hii Modern Taarab miaka ya nyuma ilikuwepo, ilishaanza, kulikuwa na Vadas, kulikuwa na Mamesh, bendi nyingi zilikuwepo. Walikuwa wanapiga mziki wa modern lakini hawakuutangaza hilo jina. Hawakubahatika kutangaza, nadhani hawakufikiria au hawakuwa na wazo hilo la neno modern.
Hebu mzee, hebu mueleze mtazamaji. Hadi unaingia Bima Taarabu, bado mpapasa kinanda au ulishaanza kuingia kwenye uimbaji?
Fani hiyo hiyo Muungano ulikuwa anapiga kinanda, nimekwenda Bima Modern Taarab kama mpiga kinanda. Mimi kuimba nimeanzia TOT, Tanzania One Theatre TOT, na nyimbo ya Zumbukuku.
Sawa. Na ukiwa Muungano, ukiwa na Bima kipindi kile, uliwahi kutunga hata nyimbo moja mbili tatu?
Bima nilitunga nyimbo inasema niseme au nisiseme, nyingine shangingi, nyingi tulitunga, zingine waliimba kina mama. Nilitunga nyingi hata nikiwa Muungano nilikuwa ni mtunzi. Kwa mfano kuna nyimbo inaitwa Mkutano Mkuu wa Chama wa Kizota, mkutano wa tatu. Mimi nilitunga na niliimba, lakini sikuwa mwimbaji rasmi, ila niliimba kwa sababu ile nyimbo ilikosa mwimbaji, nikaimba na ikawa kidedea, na ninasema kwamba ndio ilinitangaza katika mabendi. Haikunitangaza mitaani kwa wadau, wateja na kadhalika, lakini nyimbo ya mkutano mkuu ilinitangaza katika mabendi hadi kuitwa kwenye bendi kama za Bima Modern Taarab kwenda kuasisi na nini. Ni nyimbo ya mkutano mkuu.
Hebu turudi nyuma, tusimame hapa afu turudi nyuma kidogo. Umetaja bendi ya Dodoma Star ya Dodoma ya taarabu hii. Kule kuna wimbo unaitwa Ushoga. Ule kama una miondoko yako, umetunga wewe au ulipanga muziki?
Ile albamu nzima kuna nyimbo zangu mle. Kama umepata kuisikia ile albamu.
Ah, okay.
Sema sasa miaka mingi nimeshaisahau ile albamu, lakini hivi ndo unanikumbusha, unanitia uchungu.
Ndio.
Sijui nitazipata wapi nyimbo zangu.
Ah, okay. Nakumbuka wimbo Ushoga ule, nakumbuka sana umeimbwa nani na nani walimaka wameimba madada wawili wana.
Wote wote wamefariki. Alikuwa marehemu Mashamba maarufu, tulikuwa naye Muungano.
Ndio. Na hadi Toti.
Na hadi tuna dada mwingine nimemsahau jina, lakini wa pale pale Dodoma.
Unaweza kumkumbusha mtazamaji kidogo kipande cha ule wimbo Ushoga ili aukumbuke kama labda
Shoga nakwambia wazi, usipatwe na pumbao, kwa nini ujiulizi wizi huo ufanyao, menifanyia chukizi, shoga sipendi vikao.
Shoga nakwambia wazi, usipatwe na pumbao.
Nakumbuka kitu kama
Shoga nakwambia wazi, usipatwe na pumbao. Kwa nini hujiulizi wizi huo ufanyao, menifanyia chukizi, shoga sipendi vikao.
kwa mwanamuziki. Ah!
anaitikia mwingine, naimba huku naringa mie, naimba hadharani, majibu nimeyapanga mie, ya kuele kichwani, shoga unanisimanga, nimekuibia nini?
Naimba huku naringa mie, naimba hadharani, majibu nimeyapanga mie, yangu ele kichwani.
Wanaimba wanawake tu.
Nakumbuka sana.
Yaani huyu mmoja kamchukulia mwanaume mwenzie. Sasa yule aliyechukuliwa analalamika na huyu anajibu, sasa mmeo ndio alinitaka, sikumtaka mimi na hivi na mimi nimeridhika, vipi nisimchukue, vitu kama hivi.
Bwana, hayo ni mambo ya mipasho. Yaani kuna wakati kumbe ulikuwa unaingia kwenye hisia za kike. Okay.
Mimi natunga katika hisia za namna zote zote, za kike, za wanaume. Na kwa mfano Sheshi Beshi ile ya Toti, ile ni ya kike, ameimba Mwalimu Leila Khatibu. Nimetunga mimi kila kitu. Lakini huwezi kuimba mwanaume.
Okay. Na sasa Toti ulipotoka Bima ndio ukaenda Toti.
Nilipotoka Bima nikawa muasisi tena kundi la Toti mwaka 92. Yeah. Hadi leo still nipo.
Okay. Basi utakuwa umefanya vitu vingi sana ukiwa Toti. Nakumbuka kipindi kile wa nyimbo zile za hizo unatangana njia ukikeleka.
Yeah, ndio zote zangu nimetunga na kuimba mwenyewe.
Umepitia changamoto gani mpaka sasa ukiwa na TOT? Maana toka 92 hadi leo ni miaka mingi.
Changamoto ni nyingi kimaisha na kila binadamu hakosi kupitiwa na changamoto. Nikianza kusimulia kiukweli kipindi kitaisha, kwa hiyo hata mada husika haitajitosheleza.
Kuna wakati tulikuwa tunasikia mnaingia kwenye mtafaruku hasa baina yako wewe na marehemu mkongo mwenzio Ali Tajuruna. Hii ilikuwa kweli?
Si kweli.
Kwa hiyo mkuwa mnaimbana kama tunavyoambiwa.
Ali Tajiruna nimekaa naye nyumba moja takriban miaka kama 8 9 hivi.
Wapi hiyo?
Manzese. Na tukiwa kundi moja tulikuwa tunaachana mida ya kulala, lakini toka asubuhi kukipambazuka hadi jua linakwenda tuko pamoja Bennett hivi. Labda mwenzangu akienda kujisaidia chooni au mimi nikienda kuoga na kadhalika, ndio tunapishana, lakini muda wote tunakula pamoja, chai pamoja mpaka usiku unaingia.
Maana nakumbuka mwaka 98 ulizua gumzo kidogo, uliwahi kurekodi wimbo unaitwa Kikereka, lakini katikati ya mashairi ukawa unamwambia miwani kama kobe sijui. Sasa watu wanajiuliza miwani kama kobe huyu nani? Ndugu mtazamaji, miwani kama kobe nani?
Unajua mimi miongoni mwa nyimbo ambazo ninatunga, na nikwambie kitu kimoja bwana Mensa na wadau pia wasanii wenzangu mnisikie. Msanii, mtunzi, siri moja kubwa sana ya msanii aliyepevuka, aliyekomaa, kukupa siri ya mwimbo aliotunga, huyo sio msanii. Sio msanii hata siku moja. Kwanza nyimbo zinahitaji mafumbo na sio kuielezea, labda nyimbo ambazo zinajieleza za siasa, umeona eh? Lakini hizi nyimbo za mafumbo mafumbo hizi, mtu akikutolea si bwana, hii mimi nilimtunga fulani, huyo sio msanii.
Hebu tukibaki hapo hapo, mimi bado nakuchokonoa hapo hapo kwa Ali Tajuruna ambaye mimi naamini wewe ndio ulikuwa mpinzani wako mkubwa, hata mkiwa mle ndani na watoto wote wawili. Nakumbuka mwaka 96 97 wakati wanatoka yeye Kibao na Hussein Kibao ambao wote ni marehemu na Abdul Misambano. Misambano yeye alienda Babloom, lakini wale moja kwa moja walikwenda magereza.
Wote kwa pamoja walitoka siku moja na wakaenda magereza wote kwa pamoja.
Hadi Misambano alienda magereza. Lakini muda Tajuruna akiwa kule aliwahi kuimba wimbo wanasema mimi komando.
Ndio waliimba mwimbo huo.
Alafu wewe ukatoa wimbo unasema hakuna bondia, hakuna komando, dunia tutaiacha.
Maneno hayo hayakutoka kichwani kwangu. Sawa. Unajua tulikuwa na mtu mmoja marehemu bosi wangu mkurugenzi Captain Komba. Yeye alikuwa na mambo ya upinzani pinzani na hivi. Alikuwa si mtunzi wa taarabu, lakini alikuwa mbunifu wa maneno. Alikuwa akipata maneno analetea mimi atie kwenye mizani na mashairi. Hai, maneno haya hapa. Hebu yajaribu kuyapitia pitia, tengeneza vizuri mashairi. Kwa ile maneno mimi, ile hadithi mimi niliongezea kuitengeneza ule mwala. Lakini heading ya kwamba hakuna komando, wakati ule Tyson anapigana sana, sio hakuna Tyson, hakuna nini. Hebu tengeneza wimbo kama hii. Umeona? Basi mimi nikatengeneza. Sasa kumbe baadaye hata mimi nilihisi kwamba ile dongo lilikuwa linaelekea kwa rafiki yangu. Na ilituwekea uhasama kiukweli. Nakumbuka marehemu mwandishi mwenzenu mmoja, Vedasto Msungu, alituweka kikao mimi na marehemu Alitaji. Na yeye pia alijua kwamba tuna ugomvi. Lakini actually ni kwamba mimi binafsi nilitengeneza nyimbo ile, lakini sikujua mazingira yake na baadaye itakuja kuathiri kitu gani. Lakini kiukweli ni kwamba baadhi ya maneno mazito yalikuwepo mle ndani, yapo niliongezea mimi nyama nyama, lakini kichwa cha habari kilitoka kwa mkurugenzi wangu.
Nasma Hamis marehemu kidogo na bibi Khadija Kopa Malkia hawakuwahi kukaa kwenye bendi moja hata siku moja. Kwa nini?
Mazingira tu.
Sio kwamba walikuwa wanaogopana, maana ndio tulikuwa tunajenga huko Uswahilini.
Mimi nadhani viongozi ni kama hivi leo unaona Fei Toto anavyogombewa, Kuna vilabu vinamtaka lakini havijitokezi tu. Na ndio ilivyokuwa wakati ule. Wakati ule tulikuwa na ushindani wa Muungano na Toti. Na hawa watu wawili walikuwa ndio wenyewe wenye mihimili ile. Kwa hiyo ilikuwa kiongozi mmoja hakubali kuona wote wawili wako upande mmoja.
Wewe kwa upande wako wote umekaa nao na umeshiriki kuwatungia nyimbo kila mmoja kwa wakati wake. Ukiweka mapenzi pembeni na ukiongea ukweli wako, nani unamwona yeye anaimba zaidi ya mwenzake?
Unajua hizi ni nafasi na kila mtu na hobi yake. Kila mtu na mapenzi yake. Kuna mtu anapenda bendi Msondo, ukimwambia habari ya Sikinde hakuelewi. Na kuna mtu anapenda taarabu, kwa mfano Toti, ukimwambia habari ya melody hakuelewi. Umeona? Kwa hata kwenye waimbaji hivyo hivyo. Zamani mimi nilikuwa nampenda sana marehemu Baraka Mwishe. Na Juma Kilaza alikuwepo, na kina Mwidini nani kadhalika wote walikuwepo. Lakini kuna mdogo wangu mimi alinifuatia, yeye alikuwa anapenda Juma Kilaza. Kwa hiyo kuelezea nani alikuwa zaidi kitaalamu, sawa, kitaalamu mimi nashindwa. Lakini kiukweli wote walikuwa waimbaji wazuri tu.
Alomzidi mwenzake kidogo.
Asioni, nilikuwa naona wote wa kiwango kimoja, kwa sababu kila mwimbaji mzuri ni yule ambaye anabeba albamu moja ya kigezo. Unatengeneza nyimbo nzuri, uwe ndio star wa kikundi, nyimbo yako kama mbovu, kaibuka mwimbaji mwingine kabeba jina la albamu, huyo ni mwimbaji mzuri. Kwa hiyo hawa wote kwa kipindi chao walibeba albamu karibuni zote. Huyu anabeba albamu, huyu anabeba albamu, huyu akiwa huku anabeba albamu, huyu akiwa huku anabeba albamu. Kwa hiyo wote walikuwa waimbaji wazuri.
Enzi zile katika kipindi chako, mwimbaji gani wa kiume alikuwa anakupa changamoto zaidi?
Katika kipindi changu mimi waimbaji hasa, mimi mwimbaji nilikuwa namkubali sana katika kizazi chetu, lakini nilikuwa nampenda sana Profesa Mohamed Mrisho, lakini pia akifuatiwa na marehemu Altajiruna.
Na unakumbuka nyimbo zao angalau hata moja moja ambazo ukisikia walinichapa?
Moja wapo kunichapa mimi.
Yaani kwamba hizi zilikuwa mwiba kwangu, yaani zilikusugua kichwani
Kama mfano huyu Profesa Mrisho, Nyama ya Bata. Marehemu Altajiruna aliimba ile nyimbo inaitwa Moyo Pole, Moyo Wangu Pole.
kabla hajaja Toti.
Au kule Bima Taarabu aliimba nimempenda mwenyewe hata kama ni kilema. Kuna wasanii wa sasa walikuja kama wamefanya remix fulani hivi, sawa eh? Katika nyimbo hiyo maneno hayo tuseme walipita kwenye maneno hayo. Lakini hiyo nyimbo tulirekodi Bima Taarabu mwaka 86. Walikuwa wananipa changamoto na mimi pia nilikuwa nawageza. Katika utunzi wangu nilikuwa napita kwenye njia zao.
Mzee, wimbo Natanga na Njia umerekodiwa mwaka 95.
Ndio, ndio.
Lakini mpaka sasa ukipiga kila mtu atashtuka moyo, hata kwa mtoto ambaye kipindi kile hakuwepo.
Ndio, sawa kabisa.
Ninachotaka kuuliza hapo, watoto sasa hivi nyimbo natungwa leo kesho imekufa.
Sawa kabisa.
Unafikiri nyinyi mlifanikiwa wapi na wao wanafeli wapi?